Kalonzo Musyoka, tunataka kukuuliza, you resist, you desist from those people who are cheating you. Akina Gachagua half term, hata kwa half term, sijui alikuwa 6 months deputy president, alishindwa na deputy president. Sasa unaona atakupeleka wapi we Kalonzo? We Kalonzo uchokangi na kuambiwa na watu unabebwa, unabebewa akili. Kwa nini unakubali unabebewa akili na Gachagua, mtu ambaye alishindwa na uongozi, ikiwa tumempea uongozi wa Deputy President of the Republic of Kenya? Hii maneno ya watoto wa Kamba wanauliwa, wanakufa, mtoto akienda kuvunja polisi. Sasa akienda kuvunja polisi na hapo ndiye anatoa security. Sisi wamama tutakuwa wapi? Tunakuomba Kalonzo, resist yourself from your bad friends. Utokane na hao mafriends wako ambao wanakudanganya. Kama Matiang'i alishindwa na serikali akiwa na serikali ya Uhuru na deputy president akiwa Ruto, sasa anakuambia anakupeleka wapi? Anakuambia utakuwa president wa wapi? Ati mkuu opposition. Na wewe unabebwa tu, hata hujui unabebwa na hewa gani? Ha? Hiyo tunakataa na tumekwambia utoke kwa hiyo na uache kukaa damu ya watoto wetu wenye wamekufa, ujue iko katika mikono yako na itakuandama mpaka maisha yako na familia yako mpaka familia ya saba, vile Biblia imesema. Kwa sababu watoto wale wanalia na wale wazazi wanalia ni wamama kama sisi, na wanalilia watoto wao wamelala mochari kwa sababu ya wewe kusema tuende kwa street. Na mkitaka tuende kwa street, watoto wetu wakienda kwa street tumekataa. Ni lazima sasa any other business of demonstration in Kenya, tunataka watoto wako Kalonzo wakuwe mbele ya hao watoto wa maskini. Gachagua, ulete wale wavulana wako wawili hapo tuwaone hapo mbele, wapigwe na mmoja apigwe risasi akufe pia. Usikie kama vile wamama wale maskini watoto wao wanauliwa. Kwa nini mnadanganya watoto wetu? Kwa nini mnadanganya watoto wa maskini? Na kila mtoto akikufa, mwenye amekufa wote, mkiangalia huyo mama hata hana sabuni ya kuoga, hata hana nguo ya kupindua, na mnaendelea kuweka maskini kwa umaskini zaidi.